Leo tunatekeleza jukumu la kisheria kupitia sheria ya NGO ambayo tunatakiwa tunapopata mradi mpya tuweze kuutambulisha mradi kwa wale watakaofaidika nao. Kwa hiyo kupitia ninyi ambao mnafanya kazi tukufu, tutawafikia wale ambao watafaidika na mradi huu, lakini pia ninyi ni sehemu ya wale ambao watafaidika na mradi huu. Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kinao furaha kubwa ya kutambulisha umma na Watanzania kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa Wanawake Wanaweza uliofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wanawake UN Women. Hii ni fursa adhimu kwa TAMWA ambayo baadhi ya malengo yake makuu ni utetezi wa haki za wanawake na watoto, kuongeza ushiriki wa wanawake katika uongozi, kuondoa mifumo kandamizi inayochochea ukatili wa makundi hayo maalum na kwa kutumia vyombo vya habari. Hivyo basi, jukumu la TAMWA katika mradi huu ni kuongeza uelewa kwa umma kuhusu umuhimu wa ushiriki wa wanawake katika siasa na katika uongozi na madhara ya magonjwa ya mlipuko kama vile COVID-19 kwa wanawake na wasichana. Katika kufanikisha lengo kuu la mradi huu, TAMWA itawajengea uwezo wanahabari katika kuripoti habari za jinsia na ufuatiliaji wa ushiriki wa wanawake katika uongozi. Kadhalika, ili kufanikisha haya, TAMWA itaendelea na midahalo ya kihabari kwa ajili ya kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa ushiriki wa wanawake katika uongozi, na tutakuwa katika mikoa 16. Mikoa hii 16 ni Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Mara, Mbeya, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Wilaya 112 za mikoa hiyo na kata 458 ndiyo maeneo yatakayotumika kama sampuli ya utekelezaji wa malengo ya mradi huu. Kama ilivyoelezwa hapo juu kuwa malengo ya mradi huu yatatimizwa kwa kutumia vyombo vya habari. Hivyo basi, TAMWA itashirikiana na wadau wake wakuu ambao ni vyombo vya habari, zikiwamo runinga 10, redio za kijamii 50, redio za masafa marefu 10, magazeti 20 na mitandao ya kijamii ili kufikia jamii yetu. TAMWA inatambua kuwa ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi hasa kisiasa bado ni mdogo, hali ambayo inakinzana na azma ya kujenga jamii isiyokuwa na ubaguzi kama ilivyobainishwa kwenye Dira ya Taifa ya mwaka 2025.